Na mwingine anauliza anasema, je, mwanamke alierudi Lhajj ikiwa haikufika siku 40 tokea kurudi kwake haifai kwenda harusini? Ili swali ni swali la ajabu. Kwa nini sifai kwenda harusini? Harusi ni mazingatio yake ni vile ilivyo nature yake. Ikiwa harusi hiyo haina munkarati, basi inafaa mtu huyo akawa kaenda hija, ikawa hakuna hija. Ikiwa harusi hiyo kuna munkarati, kuna mambo machafu yanafanywa mabaya, mchanganyiko wanaume na wanawake, wanawake hata kama wanawake peke yao kwa wanavaa ndivyo wanavyotaka wenyewe tu, wanacheza ngoma na mambo mengine, ikiwa mambo kama hayo yapo, haifai kwenda hata ikiwa mtu hakwenda hija. Kwa hivyo kinachozingatiwa si hija, Ni harusi iko vipi basi. Harusi iko inaendeshwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu inavyotakiwa. Wanawake wamekaa pale wamevaa vizuri, sherehe yao wao ni kupiga dufu. Katika sunna inatakiwa wanawake wapige dufu, sio muziki na mambo mengine. Kwa hivyo wakipiga dufu na nini wenyewe wanaimba nyimbo ambazo kwamba za halali, si nyimbo za kutukana tukana, basi hakuna ubaya kwenda. Umefahamiana? Ikiwa anatoka hija, ikiwa hatoki hija, na ikiwa vinginevyo basi itakuwa haifai kwenda. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa hikam.